Demo accounts ziko mingi sana. So yeah. Mjua kitambo nilikuwa nafuata Truth Watchdog na vita ya Truth Watchdog na Kenyan Prince. Nijue ni nini hao wanaulizananga. Nikapata Truth Watchdog yenyewe was making some sense. Ni ile tu watu hawako nini. Hawako wanaelewa system venye system ina run. Sawa sawa. Hapa nje there is nothing genuine. Whatever genuine is not worth it. Yeah. Hiyo ndio secret. Hapa nje vitu genuine haziko wapi. Lakini hizi vitu zenye unasumbuana na DCI una con watu. Demo is involved. They operate the account na demo. Unajua watu waelewangi hizi vitu bana. Guys, mimi ni mikora. Ani mikora ma serious. Sawa. Ani mikora ma so that is what they do. Hey, unapata uko all party. Yeah. So unajua danda yenye inaanza forex hajui demo account ni nini. Danda inaanza forex. There's no really forex in Kenya. Si hata nyinyi mnajua hakuna. Hakuna. Is there any woman who is doing forex? Nionyeshe. Mwanamke mmoja anafanya forex Kenya? Just one woman. Hizi vitu nikiongea si ati sijui. Sawa. NYATHIRA. Lakini mmenikumbusha NEBZ na NYATHIRA. Wa? Au naye wali cloud chasing nyingine zingine mpaka mimi na mimi yake mimi. Mmenikumbusha NEBZ na NYATHIRA bwana. NEBZ akwaje? Walioana ama waliachana? We ngoja. We mimi na mimi napenda udaku. Ni commentator ameachana Maureen Giki ama ni Cloud?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi mwenyewe sina chochote. Hii TikTok. Hakuna venye watu wako. Nyinyi mwenyewe I told you. Any day, anywhere. Umeona mtu ameanza kusema oh, watu wa Kayole. Sasa wewe umesikia mtu wa Kayole mwenye kuna deni? Ha? Umesikia mtu wa Kayole mwenye anaombaomba hii TikTok? Yaani kwani mimi naye ni wa wapi? Mimi ni wa Gomongo. Malisafi na dharau wingi watu wa Kayole nafikiria kuna maisha umbwa. Ah, venye guys vitu takangi kuingilia chai sana siku hizi. Otherwise ningekuwa mleta mfanyikazi wake hapa awapee hadithi venye na hakuna venye jamaa anakuanga. Tofauti ya Malisafi na Peter Kioi ni location. Hakuna kitu kingine. Na labda Mjulus, you both of them. Wa? Kuna vitu niliona. Haki yenyewe iko kwa TikTok. Wa? Guys, you are better. You are better, okay? You are better off than these TikTok people. Ah, watu hakuna venye wako. Hakuna. Unaona sisi heri tunakulaga mboga, unakula heri hivyo. Heri hivyo unaishi poa. Ananikaje hii kiti moja ni rent ya Kolo na uko na deni ya Obidan, deni ya Merisioka, deni ya Mutu Tuoma, deni ya Kianga, uko na deni ya Nyakwaru, uko na deni ya Weapons, uko na deni ya sijui nani, uko na deni ya Faith and Peters, uko na Wow. Ai. Lakini tu nikae maisha yangu ya Kayole. I'm okay guys. If Kayole is anything to go by, I'm okay, okay? Let me live here. Let me do my things here.
Wacha nikae bila lion, nikae bila anything, lakini ni hapa. Ai, ni maisha siwezani. Go upo ngedeni utu kipondo. Tajiri kuna deni kila mahali. Kuna deni ya mpaka Faith Peters ni mtu wa kuogopa. Obidandela mtu bado anangoja mjane akufe. Mtu akomboa deni Obidandela. Obidandela pia unakuwa deni. Obidandela anangoja mjane akufe. Unakopesha. Mtu kama pia inazikaa kwa kamera ni address. Guoka guoka.
Ele Nyasaye we. Tija komako thum wuoyo kama. Athum wuoyo kama. Ane unge manene thum.
Unakopesha mpaka Obidandela. Ni heri hata niteseke lakini hizo aibu zingine. TikTok kuna venye watu wanakuanga. Me, I tell people every day. The likes of Peter Kiui. Hakuna venye wanakuwa. Yaani lakini akifungua kamera unafikiria huyu jamaa ana own BNB nini? Tushauriane. Unafikiria yeye ndiye ana own Kilimani yote. Ukifuatilia maisha mtu polepole ufike upate jamani uongee kama na out la hata nyumba ushagua unanyamaza tu. Nyamaza tu. Sema siku hizi nimewacha kwa shamba. Ai! Mimi you guys before nianzange kutambana na watu kitambo nilikuwa nawaogopa. Mtu anaitwa Peter Kiui. Wa, huyu mtu lazima awe na kuna pesa. Nikaamua kufanya uchukuzi tu polepole nijue huyu jamaa maisha yake iko hadi wapi, hata ana nyumba. Kwa Mariaba. Nikawa hivi, TikTok president. Huyu mtu lazima awe ni tajiri bwana. TikTok president. So unajua ni kuna ile ukienyeji ya hey, TikTok president. Na TikTok kuna watu wengi. Kafikiria huyu jamaa kuna bini billionaire. That is last year nikiingia TikTok. That is what my mentality, you know me, I came from the village. So that was my mentality actually. That TikTok president kuna pesa. Mtu hata ana nyumba ushago. Nikasikia mtu anaitwa Lady Jacqueline. Hey, nikasema we the most viewed TikToker, nikasema basi. Huyu sasa lazima ni trillionaire. Sijui kwa nini hao watu wananipo wengi. Mimi sijui kama wanawafurahishanga. Yeah, those were my thinking. Hata mimi nilikuwa na think hivyo. I swear. Those were my sijui. Sasa mimi sijui nakwanga aje. Hizo ni thinking zangu nikiingia TikTok last year. Ndugu yangu, hata nyumba hana ushago. Hakuna. Nikasikia we Nyako. Sema huyu mtu must be an investor. Huyu mtu ako na apartment zote Kilimani ni zake. So unajua I was new on TikTok. So nilikuwa najaribu kuimagine these people who they are. But at the back of my mind, I'm like, wow, hawa watu ni untouchable. Hawa watu huwezi. Sijui kwa nini nimedharau watu, mimi sijuagi. Wewe pia boy imagine. Hivi kaa tu hapa. Wewe unafikiri unataka mtu akupea attention ya kublock. Siwezi kublock na kesho napewa mama yako unga hapa. Siwezi. So, mimi nafikiria wa Nyako. Huyu kuna apartment kuanzia Mirema mpaka Roosters. Sijui mi sijui aki sijui guys, I don't know why I just got disappointed na watu wa TikTok. Sijui kwa nini. Mtu hata analipa 20,000 per month is living a good life. Sawa.
Good life than these people. Huku ndio mtu anakidnapiwa akiwa kwa children home. Ama hamjaona TikTok? Hamjaona mtu amekidnapiwa kwa children home ya Kawira? Kumbe ni ndugu yake. Wa TikTok, my friend. Hamkuona jana? Mtu alikidnapiwa kwa children home. Mungu, Mungu, Mungu tafadhali. Hey, this is too much. Please pay watu pesa. Please give people money. Please, God, for God's sake, give people money, please. Huh? Ama kuona mtu alikidnapiwa kwa children home? Akapotea. I was telling my friend, alikuwa ananiambia, "Hi, how are you? Retired." Ah, wamemrudisha? Amerudishwa? A moment of silence. Ah, guy, alipatikana, amejitokeleza. Nilikuwa naambia rafiki yangu leo, nikiwa huko nini Tusauri Moyo, that in up everything is possible, including kuuliwa, kuua, kuuana, everything is possible in TikTok. Ai. Kama kuna app najua hakuna kitu sahihi siwezi tarajia ni hii app. Hii app kila kitu. Mimi sasa nataka kufungua children home. Watoto wetu wanateseka bwana. I want to collect all my brothers and open a children home. Sikudanganyi. Adult children home. Sikudanganyi. Mimi siwezi, mimi naona TikTok inanifundisha kora zingine sijaitarajia. Sasa Nataka kufungua children home. Na koroka watoto wa songazi yangu, shangazi yangu yenye alikufa watoto wake wateseka. Brother ya auntie kazini mama yangu kuna watoto wawili wa sijui wako 2 years, nataka kufungua children home. Ni pesa, sikudanganyi. Nitakuchukua. Nataka kufungua children home. Nataka kuenda watoto wa sister yangu wako huko Wasego Kanyada. Wengine wako huko Migori, wengine si ni biashara. Hakuna nitafanya nini? Mbona familia yangu iteseke? Unazichukua familia yako ufuge. Ikuwe children home. Sikudanganyi. Na kama unataka kuchukulia uniambie, nataka kufungua children home. Lazima tujue vile tutafanya hii maisha. Shortcut is everything. Sasa hiyo long distance I work. Sawa. Children home hakuna, si lazima kuwa net worth, sijui network, sijui nini. You should be having 0 cent in your bank account. You open a children home. Sikudanganyi. You don't mean what will they eat? Hey? What will they eat? Watakula nini? Si TikTok iko. Si moja kipotea tutachanga. Tutachangia wenye wamebaki. Wow. Hii app, hii app guys, hii app naye. Hii app naye hapana. Hii app yenye inaelekea. Watu watakuwa wanaogopa kuchanga. I swear mpaka serious it things. People will not be kuchanga. The way we are behaving on this platform, wacha nikwambie ukweli. Watu watakosa kusupport vitu serious. Sooner or later watu watakosa kuanza kusaidia vitu because everything always look like a comedy. Hii TikTok kila kitu inakanga funny. Imagine. Imagine, just imagine. Let me tell you, just imagine after Malisafi kunitusi ati Collo wa Kayole ati kiti yake moja ya saloon inaweza nunua gari yangu. Akona deni Obidan, Mary Musyoka, Angel, akona deni Udi inaitwa Mary, akona deni Mary Tuma, akona deni ya Faith Peters, akona deni pale ya hoteli ya kulipa. Imagine. Imagine. Imagine.
Nikiwa hapa Kaelo sina deni ya mtu. Hakuna deni ya Papatalisha. Kila mtu ana deni nani? Mimi sina deni ya mtu, nikome. Kwa panga vitu kuje tufungue children home. Children home ni familia yangu peke yangu. Nataka kuchukua watoto wa sister yangu, watoto wa auntie yangu wote niweke children home. Mimi sasa siweki strangers. I only want to start a children home with my nuclear family members. Watoto, great grandchildren, great grandchildren. Mimi kazi kwa TikTok. TikTok sasa ni kuja tu hapa hivi kujifanya yeye sijui shosho yangu amekufa. Juzi tumechangia mtu huko. 2000 yangu bana. 2000 yangu. Juzi nimechanga matanga ikumbi haiko. Sijui kwanza nipige simu. Unajua nilikuwa sijui kwanza nipige simu. Unajua nilikuwa napenda sauti ya huyu anaimba vizuri. Hebu nipige simu kai kama mtu amezikwa. Umejua nilichanga matanga iko. I contributed to exist. Mpaka nikaandika ati God giveth and God taketh. To God be the glory. Kumbe huyu mtu ako hai. Hiyo contribution yenu inatuma 2000. Kumbe mkufi ati ako hai. How? Mbona wako hai? Ni hizi michezo za TikTok. Mtu anakuambia, hey, I've lost my life. You know, TikTok has one tendency. Watu wa Kenya wanajua kupretend vibaya sana. Kitu kifanyike mtu akuja kwa kamera anatoa makamasi. Hii mwingine anapiga simu kama jana. Ndio utaki swali next. Okay? Kama utaki swali next, mtu hataki mtu aongee. So hii TikTok ukora ndio inasaidia. Kama si ukora, you are going to suffer. You are going to suffer. Sawa. Ukora na uganga. Wenye wameenda kwa kama wanajua at least wana story ya waganga ni nyamazi. Sasa mganga nyamazi. Juzi nimedirect rafiki yangu kwa mganga. Sasa hii amegonjeka. Amegonjeka ati hajaamka siku mbili. Sasa mnajua ni nani? Juzi nimedirect mtu yeye, sijui ende tafute, pigia huyu atakupea na akampiga kampeni namba ya mganga. Ndio niliambia mtu 5000 akupewa namba ya mganga. Na huyo TikToker wenyu anapea namba ya mganga na 5000. Na huyu jamaa sijui alikuwa na desperate aina gani, sijui for money. Sasa akapiga simu. Kupiga simu akatuma 5000 akapewa namba ya mganga. Mnajua ni nani naongelea, mnajua. Oh God baby. Huyu jamaa ni mgonjwa mpaka saa hizi, sijui mganga alimwambia nini, sijui. Mimi nijikute nikaenda kwa mganga. Aongei mpaka sasa, amenipigia simu ati ni mgonjwa siku tatu tangu atoke kwa mganga. Mimi sasa nafanya nini? Mimi nikwambia nitachanga kwa WhatsApp. Nitachanga kwa WhatsApp. Sasa hata mtu akufe siwezi changa. Mpaka niende kwa mutari. Sasa hii after nimechanga 2000 yangu kwa ile group nikapata huyu jamaa kwa hai. Hey. Sasa hii hata machozi kuwe mingi siwezi lia. Lazima nikuje kwa mutari ndio nichange. Siku gani? Si mimi nawaambia kweli. Don't even invite me. Unaona ile design inaenda kuconfirm mtoto wa Peter Kioi. Pat Jude. Pat Jude iko huko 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 Malaa huko. Sawa. Naenda kuconfirm mtu kwa mutari kwanza ni huyu, oh sawa sawa nachanga. Juzi nimepoteza 2000 hapa. Juzi nimepoteza 2000 kwa mchango juzi hapa. Si niliwaambia? Huyu jamaa ako hai. Hata anani text. Sahi. Una invite kwa matanga.
Nakuja confirm na amekufa kwanza kama kwa mochari. Otherwise changi. In fact, I want my money back. Hiyo pesa inaniumanga sana. Na nikumbushange ile nichangie Peter Kioi wakati Mukufi alipotea. Kumbe wapi? Nikaenda mpaka kwa mochari na Chita. I took Chita. Tuke ni pesa kusema hapa na mama yako amelala njaa. Na mama yako amelala njaa kwa kijiji, you know very well. Hata hujaongea na mama yako na unadinywa Nairobi left, right and center from one club to another. Imagine una raise standard hapo kwa conversation na mama yako amelala njaa kwa kijiji. Mama yako amelala, I swear mama yako amelala njaa kwa kijiji. Una raise standard hapo kwa conversation unatuambia nini? Wewe usituonyeshe bana. Unajua conversation kuna watu wanajifanya kuna pesa sana. Anakuja kwa atuke ni pesa kusema hapa mama yake amelala njaa. Muulize kama anadanganya. Hata juu mazaza amekula nini? Kuja kujiji. Hawa amelala. Niwaambie siwezi kuja live kama hawajalala. I'm a good parent. What is your net worth? Safaricom. Lakini kuna line ya Airtel pia natumianga. So I think Safaricom and Airtel. You're a good father. Yeah, me I'm a good father. Siwezi kuja kwa fresh TikTok. Na mtu mtoto hajalala, hajakula, sana nafanya. Nafanya nini hapa? Na tunaanza kugossip. Ile kazi boss kana anafanyanga. Nikuja hapa nianze kuanza. Yeah, ilipokulwa sijui wapi na mtoto amelala njaa. Siwezi. Lazima ni make sure Hawi amekula vizuri amelala. Sawa. Ndio nikuje nianze kusema sijui nani hajalipa deni, Malisafi kuna deni ya nani. So bado unaingia kwa gari ya loan. Hii gari ya loan. Nafikiria nikinunua hii gari yangu nilikuwa mjinga. Mnafikiria nikinunua hii gari yangu nilikuwa mjinga? Naoge my stress. Sina official match, sina birthday match, sina anything. Mimi maisha iko tu sawa. Hata tutap tap. Si ndio? Mnafikiria nikinunua hii gari nilikuwa mjinga? Sai? He who laugh last laugh the best. Mlinichekelea sana. Hey, I'm the TikTok president. Wapi? Hakuna kivenye huko. Mi TikTok. Watu wenye naweza sema kuna pesa ni Mwiti, My Love Hannah Benta, Mary Mujioka. Those are people who have money. Nyakwar, Jennifer, Malisafi, sijui Kianga, Sikina Cindy, those are TikTokers. Hao ni ma TikTokers. They're just TikTokers. Ukweli tu isemwe. Mimi naye niwaambie ukweli. Hakuna venye wako bana. Bora kuna pesa ya TikTok. Bora kuna pesa ya TikTok unajua. Sawa. Mwiti zamu, Mwiti ni omba omba, lakini kama omba omba imemjengea ploti wacha omba ombe ombe. Mimi naambia mtu kama nyota yako ilikuwa kwa kuomba omba, kuomba omba. Kama Cindy ameomba kanunua Harrier, wewe mbona usiombe? Mtu anakuambia ati omba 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 kitu gani? Mama yako atabeba na pikipiki mpaka akufe. Wewe beba na pikipiki mpaka ukufe. Mtu ameomba mpaka kanunua Harrier, wacha aombe. Sawa, wacha aombe. Kama Mwite amejenga ploti Malindi na kuomba omba, wacha aombe. Shida sasa ni nyoka isikutaamua kuuma mwenyewe. Unajua siku za mwisho nyoka inaumanga mwenyewe. That's the most unfortunate thing. Hiyo ndio shida. Hiyo kubwa tuko nayo hapa. Hiyo ndio shida kubwa. Siku nyoka itaamua kuuma mwenyewe. Ndio shida hata hata ni nyamaza.
Hata niambia Mwiti hiyo kitu. Ngambie ndugu yangu na kufurahia. Okay? Na kufurahia sana. I'm very happy for you. Unfortunately, ile siku nyoka itaanza kuuma mwenyewe ndio sasa tutakuwa tu hey, ni hao umetuacha ni hao. Kila mtu kwa nini yake. Sasa hakuna mtu anamuadvise. Hakuna mtu anamuadvise. Kila mtu anacheka kitambo. Hakuna mtu anamuadvise nyoka inaumanga wenyewe. Kama mjaona huko kwa community, mimi nimeona mengi. Nimeona mengi sana. Nyoka inaumanga mtu. I hope mnanielewa anyway. So Mwiti is somehow better, okay? Mwiti ako sawa. So hawaongeangi. Okay? Ndio akina Cheryl Gabriela. Mlisema oh tija amewekwa na Steve Nice nini? Wewe unaweza lipa hiyo nyumba nalipa. Uko kwa single room yako Soweto una comment TikTok matusi. Wewe unaweza lipa nyumba Cheryl Gabriela analipa. Anapenda wacha sasa ile alikuwa analipa 85,000. Do you know where amehamia? Do you know even that compound? Kama una network ya maana huwezi ingia. What ID? Mnadhani ni Greenspan. Kama una network ya maana, na ongea na kwa simu ukiwa kwa gate. Utaletewa kitu unataka hapo. Sawa. So TikTok imesaidia watu sana. Kama ni kutap tap, wacha mtu afurahie. Sawa. Kama ni kutap tap, wacha mtu afurahie. Sawa. Kama mtu anaweza tap tap atoke kwa block manze. Maisha ni ngumu saa hii. Kama mtu anaombaomba. Huyu mtu anaombaomba maisha yake huwezi fikia. Some of us tunatusindi ni ombaomba. Hapo Cindy ni mzuri apart from muganga. Hapo kwa muganga ndio huwa ananistua. Lakini kama ni kuombaomba, kuombaomba iko sawa, wacha ombeombe anunue ghorofa. Lakini ubaya sasa yeye ako na ile akili yenye yako ya kununua assets, vitu za takataka. Sasa hiyo hari yake hawezi uza hata 2 million. You see now the problem where it comes from. Hiyo hari ya jamaa hawezi uza 2 million. You see the problem now? Nakaa ile maisha yako. Umepanga wardrobe za manguo kama 10 million. Mnahamu. I know, I know, I know. Hapa ni Kayole. That is what I'm working on here. Haya melala eh. Haya melala eh. Haya melala eh. Sasa siwezi hang tena, nikihang tena mwenitusi. Sawa. So kama mtu ana tap tap na mimi anaombaomba, wacha ombe manze. Kuna watu baraka zao tu iko kwa hiyo kuomba. Sawa. Kila mtu hawezi omba wakuwe the same. Kama mtu anaweza jenga ploti na kuombaomba, wacha ombe ombe. Si ni kuheri kuliko kulala njaa. Hii ni kwa standard kweli. Nyakifala. Mtu hawezi kuwa una assets. Sijui kuna mtu ako na laptop 40 kwa nyumba. Uko na simu 13. Uko na sijui kiango magotango. And then somebody somewhere is at you. And then Nyako is my role model. Chieth guok. Guys wait, sitaki kuingia live na hii simu. Ngojeni kidogo niwashow. iPhone ikidetect weak network inakata completely. Zietu, hebu tuchukuje kwa mliona game nyingine jana, box match nyingine jana ya Nigeria. Ya ule sijui king nani, sijui king what. Unajua Nigeria is about kings. Box match. Mtu alikuwa na 14.1 million coins. Mwingine alikuwa na 10.2, mwingine alikuwa na 3.1, mwingine Nilikuwa wale watu wanatoa pesa wapi? Where do they get money? Ay. Nigeria is a scam. Zile ni gift ama umejua nimekuja kujua. Mimi nani mchokozi, nimekuja kujua kuna si scamming, kuna niseme hapa ni mazi. Nimekuja kujua tu na imeweza kuingia Kenya. Kuna bots. Kuna bots, okay? Za kutuma hizo gift. Nimekuja kujua, sijui kama imefika Kenya, lakini unajua mimi ni mkora, so wale wakora wenzangu walikuwa wananifundisha bwana, siradanishi. Kuna bots. Okay? Hizo makading ya, lakini zile zao ni bot. Inafinywa hivi na gift unapata mtu ako na 7 million coins. Kwa box match mwingine kuna 7 million coins, mwingine kuna 4 million coins, mwingine kuna 3 million coins, mwingine kuna 13 million coins, wote wakiwa kwa box wote. Sasa unakaa chini unashindwa, ai, kwani hawa? Kwani hawa? Wewe unajua 4 million coins ni nini? Kumbe ya kwanga bots. Ai, hiyo tu mimi TikTok hata inaweza nikujia kwangu kwa nyumba, acha ninyamaze. Juu sometimes na imagine mtu kuna 14 million coins kwa box. 14 million coins kama lion moja tu ni 30,000. Kama lion moja ni 30,000 coins. 14 million coins ni lion ngapi? Hebu divide. Mimi umejua mimi uzuri yangu ni mtu ni mimi ni mwalimu hesabu. Let us be honest. Let me show you an example, okay? Let me show you an example of what I don't understand with our Nigeria. The reason why nakwambia Nigeria wanatupimanga. 14 million 1 2 3 4 5 6 divide by 30,000 1 2 3 28,000 lions. Ndio hii hapa. 28,000 lions. So it definitely tells you ni bots, okay? Ni bots sometimes. Jana nilistuka, you know me most of the time I guess huwa najaribu sana kufuatilia hizi vitu nijue ni nini, because unajua ukiwa mwizi I'm trying to imagine lions peke yake. I'm trying to imagine huyu mtu ametumiwa tu lion peke yake. Huyu mtu jana nile mtu ako na 14.1 million coins. Sasa nikaanza kujiuliza hizi ni lion ngapi? 28,000 lions. Huyu mtu mwenye ametoa pesa hata hao ni watu wangapi wanakugift? Because the money the maximum mtu anaweza kutumia tuseme hata ni 40 lions. Ai bana, mi ile gifting ya Nigeria guys nimeweza kuisuspect. Sikudanganyi. The gifting tactic ya Nigeria nimeweza kuisuspect. Si kwa ubaya, lakini siku moja nitakuja kuwapea description. Box match, mtu ako na 14 million coins, mwingine ako na 7 million, mwingine ako na 6 million. If you follow those Nigerians, deep, utapata vitu wanafanyanga usiku. Gift inakujanga mpaka host ametoka ameacha live tu, lakini watu watuma gift. Niliona jana nikastuka. Niliona jana nikastuka. Host hata yuko ameweka tu watu hapo. Yeye hata yuko kwa hiyo kitu, ameenda. Lakini kiti imebaki hapo, host hata yuko, lakini watu wanatuma gift. Ai bana. Ile Nigeria ni bots. Ile Nigeria naye si kwa ubaya. Ile si gifting ya kawaida. Ile si gifting ya kawaida. Sikudanganya, I know. Si gifting ya kawaida. Juu I'm trying to imagine 14 million coins. Hakuna pesa, hakuna bana, hakuna. Hakuna wezi. Wewe unajua 14 million coins ni nini TikTok? Bila times 3, bila times 2. You know, hizi za Kenya, hizi za kina Mwichi na Malisafi na kadhalika, ni zile games za times 3 times 3 times 3. We demo nini in full? Demonstration exactly. Wanakuambia hivi. Anakupea display kwa hii simu. Sijaonyeshana simu wewe kama unaona simu sauri yako. Anakuonyesha hivi. Ati you see what I've made, what I've made, what I've made, what I've made. Changango. Nimetengeneza hii pesa, nimetengeneza hii.
Tuma 5000, tuma 5000 uingie job. Kinuthia. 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 Ndivyo wanakuanga. Demo accounts ziko mingi sana. So yeah. Mjua kitambo nilikuwa nafuata Truth Watchdog na vita ya Truth Watchdog na Kenyan Prince. Nijue ni nini hao wanaulizananga. Nikapata Truth Watchdog yenyewe was making some sense. Ni ile tu watu hawako nini. Hawako wanaelewa system venye system ina run. Sawa sawa. Hapa nje there is nothing genuine. Whatever genuine is not worth it. Yeah. Hiyo ndio secret. Hapa nje vitu genuine haziko wapi. Lakini hizi vitu zenye unasumbuana na DCI una con watu. Hey, demo is involved. They operate the account na demo. Unajua watu waelewangi hizi vitu bana. Guys, mimi ni mikora. Ani mikora ma serious. Sawa. Ani mikora ma so that is what they do. Hey, unapata uko all pale. Yeah. So unajua danda yenye inaanza forex hajui demo account ni nini. Danda inaanza forex. There's no really forex in Kenya. Si hata nyinyi mnajua hakuna. Hakuna. Is there any woman who is doing forex? Nionyeshe. Mwanamke mmoja anafanya forex Kenya? Just one woman. Hizi vitu nikiongea si ati sijui. Sawa. NYATHIRA. Lakini mmenikumbusha NEBZ na NYATHIRA. Wa au naye wali cloud chasing nyingine zingine mpaka mimi na mimi yaki mimi. Mmenikumbusha NEBZ na NYATHIRA bwana. NEBZ akwaje? Walioana ama waliachana? We ngoja. We mimi na mimi napenda udaku. Ni commentator ameachana Maureen Ngigi ama ni Cloud? Commentator ameachana Maureen Ngigi ama ni Cloud? Hey, nyinyi yaishangi jamani. Hey, oh God baby. Kama ya Collo iliisha. Amnijibu? Commentator aliachana Maureen Ngigi? Ama mjue hata ni nani? Nyinyi si socialites. Nyinyi ni TikTokers. No, siku hizi tu anafua peke yake. Yaani there's a change in content all of a sudden. Waliachana, si ndio? There's a change in, yani commentator wa size a very big difference. A different person na commentator wa back then. Kai, wewe waliachana ukapeleka mtoto ushago. Mtoto kwa ushago. Zet. Heri mimi nalea wangu hapo. Mtoto ako ushago. For what reason? Mimi ikifika ni kuachana na mtu niwache mtoto aende ushago, heri tukose kuachana. Mtoto wangu mtoto anaenda kufanya nini ushago? Mtoto ako ushago anafanya nini? Kwani commentator hawezi kaa na mtoto wake na haya mfanyikazi? Anyway. Kila mtu na maisha yake. Sasa maisha ya mtu naye inasumbua. Kila mtu na maisha yake. Alitafuta house girl, house girl alitoka. Simone si amua akisema jana ati sijui huyu mfanyikazi alisema hawezi kaa sasa juu mtoto ako ushago. Bibi ikatalia mtoto anaenda nayo mbio. Bibi ikatalia mtoto anaenda nayo mbio. Sema ikatalia mtoto. Sasa hiyo si ni relief. Ala. Unajua mimi sisi wanaume we are good. Si wangu ndio hapa kuna mfanyikazi wake. Mama yake angemkatalia. Relief. Nyemu na kulinda. Nyemu na jawa. Si ndio homa namna gani? You see right now I am a role model because my son is here. He has a nanny. So at least naangalia mtoto na kadhalika. Sasa imagine ningekuwa peke yangu, sijui sina mtoto. Sasa ningekuwa hapo kwa nyumba. Ningekuwa na King Master huko Quiver, niko na Victor Ching huko kwa Malaya sijui wapi, niko na Xavier sijui wapi. Nimepelekwa kiani what? So So the more if you see my son is here, it is a relief for me. Nimetulia. Ako hapo nacheza na yeye, mfanyakazi pia ako hapo. So it's a relief for me, man. Lakini mtoto tupangwi. Sawa. A child is an important person. A very innocent human being. Uko na beki ya Kenya kuiva. Imagine. Unaona beki ya Kenya jina tu, jina tu. Nataka kuiisha. Jina imebaki. Jina ishaki. Nimeona Pretty Vish naye ameenda akainua matako. Sasa tutupumue. Yaani kila video lazima matako ionyeshwe. Yake mimi naye wasichana, Mungu nisaidie. Hebu saidie tu nizae tu vijana imetosha. Hey! Hatupumui. Kila video saa. Yaani mpaka hata penye mpaka ngoma hata matako itake kuonyeshwa, hata gospel mtu anadance na matako. Mungu ya Mungu, Mungu saidia tu mimi, bora tu ning'ang'ane. Nimeona Visi. Visi saa hii hatulii. Hey, yaani mko kwa live unapiga stories zingine ashaonyesha matako. Hii yeye hataki kujua whether unataka matako mutaki. Shauri yako. Mko kwa live mnapiga stories zenyu sasa hivi. Kenya kwa nini yaishangi? Shida beti ya Kenya iliisha. Kama beti iliisha hiyo kama sabuni. Akakaa Dubai. What do people go to do abroad? Mtu anakaa Dubai 1 year alafu anakuja na mkono tupu. Ni kama King Master. King Master amekaa Qatar 4 years. Unakuja mkono tupu na iPhone. Unaona? Hii Kenya kama kuna iPhone na hauna kazi ni a sign of poverty. Siku na nani? In Kenya iPhone is a sign of poverty. Because most of these young ladies with the iPhone, they have no hakuna. Au sikudanganyi? Have yourself, how are you? Hakuna. Dem anakaa kwa bedsitter ya 3000 per month na kuna iPhone 16 Pro Max. Is the mathing. Siku wabaya, mimi nimeona wengi, hata jana niliuliza mwingine nikiwa na nani? Ule pastor mwenye alinya Cindy. Nilikuwa nauliza dem mwingine, ai msee, how? Ako na iPhone 16 Pro Max na ati anakaa kwa bedsitter ya 4500. I'm like, how? Kayole Junction. Hiyo iPhone inaweza lipa hiyo bedsitter for 3 years. So mi naona ni kama iPhone is a sign of poverty in Kenya. Sikudanganya. Ni mubaba. Sielewi lakini ni hapana. Unapata mtu amefungiwa nyumba na kuna iPhone 16 Pro Max kwa mkono. Unashindangwa. Hii iPhone, what is it with the iPhone thing? iPhone inakuanga nini? Si ile kidogo niwape example na marafiki zangu ni kwamba ule dem alishtua sana. Ati analipa nyumba 4500 na ako na iPhone 16 Pro Max. Ai bana. You see this phone natumia hapa. Nilinunua last year. But one. During my birthday. Naweza uza hizi vitu zote. Hii bagi kwa mkono yangu. Mwingine walipewa kwani haya hapana. Hapana, hapana. Hata kama mtu anakupea iPhone 16 Pro Max na analala kwa bedsitter, huyu mtu akuhurumii. Hapa online mtu anakuja anakuzia huko na fikiria venye mtu ako na maisha. Fanya kazi yako Gulf, usikuje kununua vitu expensive hapa. Jipange. Sawa? Hey. Ukitoka Gulf kuja Kenya jipange. Sawa, mnajua mko hapo mnanisikia. Ukikuja Kenya jipange na pesa yako ya Gulf. Don't go for iPhone. iPhone is overrated. Itakubua na siku ya pili hivi. Hautashinda umejipiga picha. What else does iPhone do better? Unashinda umejipiga picha? Jamani. Prioritize your things well.
Usikae kama King Master. King Master alikaa Gulf akanunua iPhone, akasota kusota. Samsung iko expensive. Samsung are affordable. So Samsung are affordable. Samsung, hakuna Samsung is such expensive sana kama iPhone. Unajua iPhone ni overrated tu. So S24, S25 hizi ma Ultra ni cheap. 130, 140. So 150 ikienda sana 180. Okay. Yo. Lakini ukitaka kukua ati wewe sasa ati unataka kununua iPhone. iPhone inauzwanga in terms of storage. Yes. iPhone haiuzwangi kama Samsung. iPhone inauzwanga storage. That is why there's a very big difference in terms of amount between iPhone 128 GB na iPhone 1 TB. You will double the amount. Believe me or not. Uliza mtu hapa. Ukienda kununua iPhone ya 128 GB storage na mtu ameenda kununua iPhone ya 1 TB, almost mtu ata double the amount. Because iPhone mostly they focus on storage. I don't know why. That storage important in iPhone thing. Na mimi simu yangu iko na storage ya hii iko na 512 na nimetumia sijui 120 kia what. Me, I don't store things on the phone. For what? Nunua email 1015 GB. Nimenunua kama sasa nimenunua mara nne, hizo ni 60 GB. Store your nonsense there. Yeah. Nunua tu email Google account. Store your nonsense there. Hata ukiniibia simu yangu nitapata kila kitu. Nitapata kila kitu. That is what I do for a living. Hata ukiniibia saa hii nitapata kila kitu kwa simu yangu. Hata saa hii nitupe hizi simu. Kesho the setting, yani, and then Samsung gives you opportunity to restore from where you left, even from the last call log. Nunua 15 GB haraka haraka. Store vitu zako hapo, weka picha, picha za maana, memories, contact, messages, everything. Ndio ikuibia simu. Unaambia, fika salama bro. Wewe unachukua simu nyingine, maisha inaendelea. Okay? So that is why I love Samsung. It gives me that opportunity to continue from where I left during the backup. Backup zangu ni za maana sana. Saa hii Samsung yangu ni but both of them ziko UI. Mnajua UI? UI kwa iPhone inaitwa iOS. Hiyo simu zenyu ni Android what? Hebu andika hapo chini. Hebu enda kwa setting yako haraka haraka ndio ukuje uniwatch. Hebu angalia simu yako ni Android ngapi? Uandike hapa very fast. Enda kwa setting about phone. Android version. Mimi kwa UI 7. Mwingine kwa UI Android 26 hakuna kitu kama hiyo. No. Rudi na Motorola yako huko kwa switch. UI 7, You should be going to UI 8. Kuna UI 8.1. And you update your phone open. So Android what? Uko Android? Wewe hii simu iko Android ngapi? Sawa. Ndio ujue the importance of kuupdate simu kila saa. Look at this one for example. Just an example. Hebu angalia UI ngapi? 8.0 Android 17 ndugu yangu. In relation to 16. So always update your phone. So update your phone, fanya nini nini. Enda kwa cyber, ulipe 10 bob, upewe wifi, update simu. It comes with cool features. That is what I do for a living. So yangu haina kwa kuupdate. Yeah, kuna zingine haziko. UI version 7. Oh, kuna zingine hazina option ya kuupdate, particularly from S21 Ultra 18.5 hakuna. There's no Android version nini? There's no UI 18.5. Hakuna kitu kama hiyo. Sawa. There's no UI 18.5. Hakuna kitu kama hiyo. Tecno iko nayo. Simu zote ziko na user interface. Every phone iko na UI, inaitwa user interface. Okay? Simu zote ziko nazo. Ni hiyo user interface ndio inafanya kutumia simu. Sawa. So version ya user interface ndio huwa ina change. Ndio iPhone inaitwa OIS, right? OIS. Inaitwa OIS ama inaitwa ni iOS, iOS. Mtu iOS. iPhone operating system. iOS. Utukufu kwa Mungu Baba. Umenikumbusha. Simu ya live nafaa ni change update iOS yake. My iOS is 18. Na haiwezi kuwa iOS 18. Kama niko iOS 26 point ni what na inaambia bado ni update. Kama niko iOS 26.101 yani inaniambia bado ni update. Sasa wewe unaniambia uko iOS 18 aje? Wewe unatumia nini? Kabambe. Huh? Unatumia kabambe? Hmm? It means you don't often update your phone. Janabi yapatikana Kisimbi kwenye box kwenye mama. Achana na watu. Unajua hiyo mboka ya Janabi haiwezi kuwa kama ile King Master. Ile King Master ndio ilikuwa mboka, hiyo Janabi nayo haipei. Hii hata organizers wataenda hasara. Hii mboka ya Janabi. Mboka ya Janabi. Organizers wataenda hasara. Ni wenye watu walijua.
People learn from the past. Ile King Master alikuwa mboka. Akina Anita walikuwa na nashindwa, kwani huyu mtu anakopa pesa? Yeah. Hiyo ni ukweli. Unaona hii ya Janabi ndio maana Cindy anamboeka. Hii mboka ya Janabi is not giving. Juu watu wanajua kila kitu, wanajua ni mboka. Hata Cindy atoe makamasi kwa kinembe, wanajua ni mboka. Ila King Master watu wako wanajua ni mboka. We had no prior experience. We sema watu kutoboka. Fundi alikuwa kuja kuweka wine cabinet ni mgonjwa. Babake ni mgonjwa, mimi na ushauri. Hadi nimechoka. Neema zinitiririke, rehema zinitiririke, naomba furaha yako Bwana, naomba furaha. Kama ulivyo mwingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana ujaze baraka maisha yangu. Hakuna nani, hakuna King Master.
We are done, right? Nilikuwa nafanya wizi zingine hapa. Sasa good night guys. Wacha niende niangalie mtoto.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.